Mke wangu,
Be,
samahani nikuulize swali.
bila samahani.
Mbona wakati nilipokuja na Mwafilombe alipokuona tu alikimbia mbio? Tatizo ni nini?
Kiukweli sifahamu. Hata mimi pia nilishangazwa kuniona na kunikimbia, kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona, na imani hata yeye pia ilikuwa ni mara ya kwanza kuniona. Sijajua kilichomkimbiza.
Ile ukimbiaji wake inaonekana kuna kitu ambacho amekiona.
Mimi sifahamu, lakini kwa nilivyomuona anaonekana ni mtu wa comedy sana. Huenda alitaka kunipa tu kionjo ili nifurahi.
Ah, ule kweli kwa komedi ndo zake. Mtu wenyewe maana akili zake anazijua mwenyewe.
Basi sawa, kama umemwelewa, na imani hata mimi pia sina mashaka naye.
Sawa. Ila kweli anavyoonekana mtu wa comedy, uende tu kama mambo yake anajua mwenyewe jinsi anavyofanya. Na mtu wenyewe vituko muda wote.
Basi sawa, kwa kuwa mwenyewe umeshafahamu.
Binti yangu,
Abe mama.
mbona mrejesho wa kazi umekuwa mgumu hivi?
Ni kweli mama, mrejesho umekuwa mgumu kwa sababu Malkia ameshampenda Swahibu na anampenda sana, na nimejitahidi kufanya kila niliwezalo kumdhuru Swahibu, lakini Malkia huwa anapita mbele yangu, nashindwa kumfanya chochote Swahibu, na nampenda sana Malkia kwa sababu ni mdogo wangu mama.
Sawa, nimekuelewa sana binti yangu. Natambua damu ni nzito kuliko maji. Una nasaba naye. Sasa hiyo kazi nitakwenda kuifanya mimi mwenyewe, ila bado nina uhitaji na wewe katika kuifanya hii kazi. Nategemea pia na wewe uwe pamoja nami katika hii vita.
Sawa mama, hilo halina shida, nitakusaidia na tutapambana kwa pamoja ili ufanikishe hadhima yako na hitaji lako litafanikiwa mama.
Asante binti yangu.
Asante mama.
Mwafilombe,
We. Eh.
hebu kaa bwana.
Ah. Ah. Mm.
Kaa vizuri, unajibu?
Ah, wapi na wapi? Haku. Wala.
Mwafilombe,
Eh?
nadhani hutashangazwa na ujio wangu.
Eh?
Mimi dada yake na Malkia.
Hi. Ah. Eh, yule jini minono, jini mbaya yule. Namjua yule. Namjua.
Mwafilombe,
Eh.
bila shaka wewe ni rafiki mkubwa wa Swahibu.
Eh? Wala hata hujakosea. Kweli kabisa.
Sasa ninaombi hilo moja tu, mwambie Swahibu aachane na Malkia.
Mm. Hii. Bwana we mimi naweza wapi mimi? Mimi naweza wapi? Mimi hapa nilipo.
Wapi na wapi nikamwambie Swaibu achane na Malkia. Kwanza yule anashinda jini yule. Mwenyewe mgumu kuelewa. Mimi namwambia wapi na wapi. Mimi hata ya nusu alafu kingine.
Mwafilombe. Sikiliza kwa makini. Nenda kwa Swahibu. Mwambie aachane na Malkia, la sivyo huu moto anaochochea atatafuta kwa kuuzimia.
Sasa we sawa, we unaongea we sawa. Lakini mimi wenyewe mbona mnanifuatafuata sana mimi? Mimi unajua mimi kwanza mimi sina undugu na yule. Mimi yule rafiki yangu tu. Mshikaji wangu tu yule, wala mimi sina hata undugu alafu hata kabila. Tuko tofauti. Mimi hapa nilipo. Yes, sijui ni kabila gani, sijui ni kabila la Nyakumawe yule, sijui ni kabila lapi, maana mbisha elewi. Mgumu kando.
Haya kabila sijui ya nini ya nini mimi hayanihusu. Ila fanyia kazi niliyokuagiza.
Haya sawa. Nitafanya. Hakuna shida. Nitafanya.
Mimi naondoka.
Hii, usiondoke kapo. Ondoka. Ondoka. Wewe. Naijua. Alafu wala hata mjishi. Yaani nimeshaanza kuwazoea mimi. Nimeshaanza kuwazoea. Sasa wewe kwanza wewe jini nani? Wewe jini wewe umetoka hapa. Wewe jini nani? Maana yule aliyokuja mara kwanza alikuwa jini minuno yule. Jini roho mbaya. Wewe umekuja wewe jini nani wewe umekuja hapa? Sema una sauti nzuri nzuri hapo yeye anaonekana sio mkorofi. Mimi nitamwambia.
Habari za hapa mama?
Salama, sijui tokako.
Namshukuru Mungu. Naona upo unaoshaosha vyombo. Sasa mama, mimi ujio wangu ni kama wa siku zote tu. Nikutaka amani. Nimekuja sio kwa shari, ila kuhusu Swahibu. Usalama wa Swahibu mama sasa hivi ni mchache sana au ni mdogo sana kwake. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba mama yangu tushirikiane kwa pamoja ili tuhakikishe Swahibu anakuwa salama.
Eneo ushirikiane na mimi. Haya matatizo yako yanakuhusu wewe mwenyewe, mimi wala hayanihusu. Ninachokitaka mimi ni usalama wa mwanangu tu, si vinginevyo.
Lakini mama, kumbuka mimi sina nia mbaya. Mimi nia yangu ni Swahibu tuwe salama. Na ndio maana nikakuomba na wewe pia unisaidie kama mama. Najua bado una chuki na mimi. Hebu tuiweke pembeni hiyo chuki yako. Tuangalie kwanza usalama wa Swahibu. Mama, mimi nampenda Swahibu na ndio maana najaribu kuangalia hata usalama wake, hata wewe pia. Nielewe basi.
Yaani hiyo vita yako utapambana nao mwenyewe, mimi hata hainihusu. Nachotaka mimi ni usalama wa mwanangu tu, si vinginevyo.
Basi sawa mama. Mimi nimekuelewa.
Sema nakuomba ukae ulifikirie hili jambo au hili swala. Mimi naenda mama.
Karibu.
Mwafilombe. Mwafilombe.
Wewe nani wewe? Unaniita kama kwako hapa? Wewe. Sasa wewe ndio unakuja hapo unaniita tu kirahisi rahisi tu unaniita ndugu yangu. Mwafilombe. Haya kama mnani kwa shemeji yako. Unanitaje mimi kwa bwana? Niite kwa heshima.
Alafu mtoto wa kiume akaage ndani. Mtoto wa kiume kaa nje hapo.
Kwa hiyo. Kwa hiyo unamaanisha mtoto wa kiume lala nje?
Mtoto wa kiume anakaa nje. Wewe fresh.
Sawa.
Mimi nasemaje?
Hapo hapo mimi ndo nawashangaga hapo. Yaani wewe umetoka huko kwako huko unakuja hapa kwangu unakuja kuuliza eti hapa mishe zinasemaje? Wewe kwani hapo umesikia hapa na mishe mimi? Si uende mtaani huko katafute mishe huko uende tafuta mishe kwangu.
Yaani Mwafilombe bado hujakuwa tu.
Hayo matusi. Wewe mimi mtoto tumekaa mimi atakaje kujielewa wewe hata kumtukana wewe. Sema shida yako wewe kuleta hapa.
Mwafilombe. Kuna siku ambayo ulikuja nyumbani pale. Nyumbani kwangu. Baada ya kumwona mke wangu tu ulikimbia. Sasa sijajua shida ni nini, kwamba kuna kitu gani ambacho umekiona labda.
Wewe tumia akili. Tumia akili ndugu yangu. Sawa? Hicho ndio kitu cha kusababisha upite hapa. Uniulize, wewe unatafuta matatizo? Wewe unatafuta matatizo wewe sasa hivi. Unatafuta matatizo. Yaani wewe na kukaa kwako kote hapo unajua kwamba wewe unaishi na mwanamke yule, yule mwanamke yule. Yule mwanamke. Yule nikwambie bwana. Sawa. Yule pale yule sio binadamu wa kawaida. Lile pale jini ile.
Mwafilombe. Acha masiara basi. Sasa binadamu atashindi na jini.
Ndio bila shaka kwamba jini anawezaje kuishi na binadamu? Ndio maana hata wewe mwenyewe kwanza inawezekana na wewe kwa jini wewe. Wewe mwenyewe unashangaa kwamba wewe binadamu akaishi na jini wewe. Yule jini wewe binadamu wapi na wapi? Haya.
Sawa. Wewe ni kuacha maana sikuelewi.
Kwa hiyo kilichokupitisha hapo umbea. Uje kuniuliza hapa ujue ukimaliza uondoke. Ah, nenda.
Kwa nifukuze.
Asa mimi nakufukuza wapi? Sasa wewe si umekuja kupata umbea wewe nenda. Kwani shida iko wapi? Wewe nenda.
Sawa.
Mmezidi uchawi. Wewe tangu lini ukaishi na jini? Wapi na wapi binadamu na jini wakaishi pamoja? Wapi na wapi? Ndio maana hata wewe unaambiwa wewe wenyewe wachawi wewe na mama yako. Wewe mwenyewe mchawi, mama yako mchawi. Sema tofauti wenu tu, mama yako mchawi, wewe jini, wewe unaishi na jini wewe. Achana uchawi. Mimi hata mnielewi pia. Mbaya. Mambo ya kutafuta ugali. Poa. Huko ndani pana ngoza kwa wizi. Na sababu zangu, anibie mtu aone balaa. Mama we. Oh, jini minuno.
Unaogopa nini?
Mimi naogopa wapi? Wapi naogopa?
Mwafilombe!
Yeah. Wapi? Yeah. Nipo, mbona unaniita hivyo? Mimi nipo hapa.
Nipo.
Umeshaanza kunizoea eh?
Kwani mimi saibu mimi?
Naona unanizoea.
Hii. Hapo wala.
Nilikwambiaje tulivyokutana kule njiani?
Ah, mimi nakumbuka ule mbele sina ugali. Sina ugali. Wala hata sikumbuka.
Aliyekutuma unyanyue kongolo zako na kwenda kumwambia Swahibu kwa mimi ni jini ni nani?
Hii. Ah, we. Mimi huyu. Wako. Kwanza mimi yule ni kielele chake kidogo kilimleta hapa. Wala hata sikumfuata. Alikuja bwana kielele chake akataka nimwambie. Mimi kama
Mwafilombe!
Hapo si nipige mkwala mtoto wa kiume mimi.
Sasa nitakufanyia mara 5 ya kila nilichokufanyia mwanzo.
Ah. Jini wala. Mimi hata sisiki.
Nitakuonyesha. Naona unajisahau kuwa mimi ni malkia. Nitakuonyesha.
Hata mimi mwenyewe Mwafilombe. Kwani vipi? Wow! Hapa ni kuhama. Hapa na hama. Mbona kila siku mimi? Wewe Swaibu wewe, Swaibu wewe, Swaibu wewe. Kama mfano.
Mwanangu,
Be mama.
sasa nimeamua kuja mwenyewe kuweza kupambana. Nataka nihakikishe namkamata Swahibu na kumfikisha nyumbani kwangu mwenyewe. Siwezi kushindwa kirahisi. Nasikia maumivu sana katika moyo wangu. Nina uchungu kwa kifo cha mume wangu kilichosababishwa na yeye Swahibu. Sitamwacha hivi hivi. Hivyo basi, nahitaji urudi nyumbani.
Sawa mama. Nakuamini mamangu. Pia hujawahi kushindwa na jambo. Nakutakia kazi njema mamangu.
Vizuri. Nenda sasa.